Mtazamaji, bila shaka uko salama kabisa. Jina langu ni Chris Beda Mwana Jenduro na hapa nipo na mzee wa data Ramadhani MBWADUKE. Lengo kubwa zaidi ni kuzungumza habari za kimichezo na sisi tuko tayari kwa ajili ya kupa habari za kimichezo na burudani. Mzee wa data, hivi karibuni tumesikia mambo mengi kweli kuhusiana na Ngao ya Jamii. Hapa nataka tutazame dabi ya Kariakoo ambayo huenda ikawakutanisha Simba na Yanga kwenye Ngao ya Jamii.
Yeah.
Sijajua timu nne zitacheza ama timu mbili fainali moja kwa moja.
Yeah.
Sababu bado kila bado mwingine wanazungumza kwamba timu nne, mwingine ni timu mbili. Kwa hiyo sasa mimi nataka niashumu kwenye dabi ya Kariakoo hiyo timu nne au mbili, Simba na Yanga wamekutana.
Yeah. Yeah.
Tukumbuke mechi ya mwisho Yanga kamfunga Simba goli 2-0.
Yeah.
Safari hii huenda wakutana. Je, mzee wa data, small small detail, una lipi la kuzungumza katika hili?
Kikubwa tunachoweza kusema kama unavyoeleza kwenye Ngao ya Jamii wakikutana, iwe kwa mfumo wa msimu uliomalizika ambao kulikuwa na timu nne, kwa maana timu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne kwenye msimamo.
Ndio.
Hapa tunazungumzia Yanga bingwa, Simba, Azam na Singida Black Stars, au iwe timu mbili kwa maana bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na bingwa wa kombe la shirikisho ambaye kwa sababu ni mmoja huyo huyo, maana yake acheze na timu ya pili vyovyote itakavyokuwa. Lakini kimsingi wakikutana Simba na Yanga kwenye dabi wakati wa mechi ya kuashiria kufunguliwa kwa msimu ujao 2025-26, yani mechi ya Ngao ya Jamii, naamini itakuwa bonge la mechi. Itakuwa ni dabi iliyonoga zaidi kwa hivi karibuni. Dabi nyingine pia zilinoga, lakini kwa hizi mbwembwe, vitisho vya klabu zote mbili katika usajili, aina wachezaji waliowasajili, wasifu wao walikotoka, ni dhahiri kwamba haitakuwa mechi nyepesi. Itakuwa ni mechi ya kuvutia, mechi ya kusisimua ambayo mwisho wa siku maamuzi ya mchezo yanaweza yakatokana na small small details, makosa au vitaarifa vidogo vidogo vya kila upande. Inategemea mabenchi ya ufundi kwa timu zote mbili wanatumia vipi fursa zitakazopatikana, lakini pia utekelezaji, ufanisi katika utekelezaji wa mipango kazi ya makocha wote wawili. Kama ulivyotoka kueleza, mechi iliyopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara mzunguko wa pili, na ndio ilikuwa mechi ya mwisho kwa timu zote mbili, Simba na Yanga kukamilisha msimu 2024-25, ilichezwa Juni 25. Yanga walishinda mabao 2-0. Ni katika mechi ambayo Yanga kwa kiasi kikubwa kwenye dakika 90 walikuwa juu wao kwa muda mwingi. Hata majaribio walifanya mengi ya hatari licha ya kushinda 2-0. Sasa kwenye mechi hii itakapochezwa, kama watakutana kwenye Ngao ya Jamii kama ulitoka kueleza, inaikuta Simba ambayo ina rasilimali watu wapya kwenye kikosi ambao wamekuja kuongeza nguvu, ni Yanga ambayo nayo ina rasilimali watu wapya waliokuja kuongeza nguvu.
Ndio.
Ni Simba iliyonoga dhidi ya Yanga iliyonoga. Anayenufaika hapo ni wewe Chris, ni mimi na mfuatiliaji wa mpira wa miguu atakayebahatika kuwepo siku hiyo kushuhudia mubashara uwanjani ama kupitia matangazo ya television. Ni kwa sababu gani? Yanga maeneo ambayo wameimarika zaidi, ambayo kocha ni juu yake kuamua nani aanze kwa mpango upi. Romain Folz mwenyewe tukianzia ni kocha mpya. Aliwahi kufundisha akiwa kama kocha msaidizi Mamelodi Sundowns, ashawahi kuwa kocha msaidizi timu ya taifa ya Uganda, ashawahi kuwa kocha msaidizi timu ya Pyramids ya Misri, ashawahi kuwa kocha Amazulu, ashawahi kuwa kocha katika klabu nyingi kabla leo hii yupo Yanga. Mfumo wake ni 4-2-3-1 huko alikotoka. Matarajio ni kwamba yani ile 4-2-3-1 baada ya golikipa, kwa maana walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo tatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Fadlu Davids ndio mfumo wake mama. Hatujui anapojifua huko nchini Misri. Ametoka Ismailia, amekwenda zake Cairo. Kama anakuja na kopi ile ile ya baada ya golikipa ni 4-2-3-1, ikinyumbulika kulingana na mahitaji ya mchezo 4-3-3, 3-5-2, 4-4-2 kulingana na mwenendo wa mchezo, kama ilivyo Yanga ambayo wakati inacheza na Simba na kushinda 2-0 chini ya Hamdi Miloud ni 4-2-3-1, lakini ikinyumbulika vile vile kwa namna tofauti kulingana na mpinzani. Haijulikana Simba inakuja na bomu lipi nalo liandaa huko, kwa sababu Simba ongezeko ni pamoja nani? Rushine De Reuck, mchezaji ambaye timu anayotoka ni Mamelodi Sundowns, ingawa alikuwa akicheza katika ligi kuu ya Israel, tunafahamu vizuri. Waliopo ni pamoja na Nabi Kamara, mchezaji ambaye ameonyesha ubora mkubwa huko alikotoka. Waliopo ni pamoja na Alassane Maodo Kante. Hao nawataja ni wapya tupu. Alikuwa katika klabu ya CA Bizertin katika ligi kuu ya Tunisia, naye alikuwa kwenye kiwango bora. Lakini waliopo ni pamoja na Neo Maema, huenda atakuwa amesharipoti, maana ni kama anasubiri tu kutambulishwa. Lakini waliopo ni pamoja na Mohamed Bajaber, waliopo ni pamoja na Selemani Mwalimu, waliopo ni pamoja na Jonathan Sowah.
Yes. Ndio.
Hao niliowataja ni wapya wapya, lakini wapo wazoefu ambao bado wapo Simba. Kwa ukwasi wao, kwa nguvu ya kifedha wameweza kuwabakisha licha ya pressure kuwahi kujitokeza kwa timu baadhi kuwatamani. Hapa nazungumzia Elie Mpanzu Kibisawala yupo, lakini kuna Yusuf Kagoma yupo, kuna Kibu Dennis Prosper yupo, kuna Leonel Ateba Mbida yupo, Steven Desse Mukwala hapa tunapozungumza, hao wote wapo.
Naam. Wote wapo.
Jean Shaua ndio mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, mabao 16, assist 9, yupo. Hii Simba wametoka kushiriki kwa mafanikio michuano ya CAF ya kombe la shirikisho na kufika fainali walipocheza dhidi ya RS Berkane. Zile kasoro ambazo kocha Fadlu Davids aliziona katika msimu uliomalizika 24-25, kwa usajili huu aliotoka kufanya, maana yake anakwenda kushughulikia hizo kasoro, halafu akabaki na athari chanya kwa Simba walizozionyesha msimu uliopita, ikiwamo kuwa ni timu ilijitengezea nafasi nyingi za kufunga katika kombe la shirikisho barani Afrika. Simba ndio iliongoza kufika zaidi kwa wapinzani wakipiga mashuti 180, ili tumelisema mara kadhaa. Kwenye ligi kuu Tanzania bara Simba ilikuwa ya pili kwa kufika zaidi kwa wapinzani na kupiga mashuti mengi, ikipiga mashuti 320, 183 wakilenga shabaha, wakifunga mabao 69, wakimaliza na pointi 78 ambazo ni ufanisi wa asilimia 87, lakini wakamaliza wa pili katika msimamo wa mwisho wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa vyovyote vile performance ile kwenye ligi kuu, kwenye kombe la shirikisho la CAF, Simba kwa maingizo haya mapya ikiwamo ujio wa kina Jonathan Sowah na wao waliotoka kuwatajwa wakiungana na waliopo, maana yake inakwenda kuimarika zaidi siku ikikutana na wananchi Yanga, kuona namna gani umiliki wao wa mpira uwawezeshe kufika zaidi kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga. Yanga chini ya Romain Folz, wao matarajio pia ni makubwa zaidi. Yanga mambo yao yalikuwa superb katika msimu uliopita. Walitoa mataji mengi, ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki CRDB, haya waliyatoa kwa mara ya 4 mfululizo. Lakini walitoa kombe la Toyota wakialikwa na Kaizer Chiefs. Kocha Romain Folz yeye mwenyewe mpya anakuja na mipango mipya ambayo bila shaka kwenye kucheza hawezi kuwa mbali sana na waliotangulia, kwa maana Hamdi Miloud, Ramovic, Miguel Gamondi, Nasreddine Nabi. Yanga katika kipindi chote hiki wanafanikiwa baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo wale wakabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Wamemaliza msimu ambao walitoa mataji kadhaa. Ligi kuu Tanzania bara mara 4 mfululizo, kombe la shirikisho la benki CRDB mara 4 mfululizo, wakatoa kombe la Muungano, walitoa ngao ya jamii kama unakumbuka vizuri, baada ya kuwafunga Simba katika mfumo ambao ulihusisha timu 4, halafu wakawafunga Azam katika fainali, tunakumbuka vizuri. Lakini wakatoa kombe la Toyota, ni kombe lililoandaliwa na Kaizer Chiefs wenyeji wao nchini Afrika Kusini, wakienda pale pale kwao waliwapiga goli 4 wakalitoa taji. Wana michuano mataji mengi walipigania, walifanikiwa. Na msimu huu wameanza kwa mkwala, kwa mikwara mizito. Tayari washachukua kombe lililohusisha wao na wenyeji wao Rayon Sports kule Kigali nchini Rwanda. Kocha Romain Folz ambaye ni mpya amepata rasilimali watu ambao kwenye benchi la ufundi la Yanga bila shaka linaamini wamekuja kuongeza uimara zaidi kikosini. Unazungumzia ujio wa kijana Lassine Kouma, kiungo mwenye mapafu yake, mwenye kasi, mwenye mashuti, ambaye ametoka kufanya vizuri akiwa na klabu ya Stade Malien iliyoshiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Hatua ya makundi yalicheza mechi zote 6, lakini kwenye ligi kuu ya Mali walitoa ubingwa, yeye akiwa miongoni mwa wachezaji nyota katika mechi za mwisho 7. Ukiangalia alizoichezea Stade Malien mechi za mwisho 7 zikiwemo za ligi kuu alifunga mabao 8. Kumbuka yeye sio mshambuliaji kinara, ni kiungo bwana mdogo kabisa, lakini mwenye kipaji. Lakini ni Yanga ambayo ina Musa Balla Conte, ni gumzo, alikuwa akihusishwa na klabu nyingi ikiwemo watani wa jadi Simba, yupo. Lakini ni Yanga ambayo ina Offen Chikola, yupo. Ni huyu ambaye aling'ara sana katika msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara, na maanisha 2024-25 uliomalizika hivi karibuni, akiwa Tabora United, miongoni mwa timu aliziadhibu wakati akifunga mabao 7, akitoa assist 2 katika mabao 9 akishiriki kwenye klabu yake ya Tabora, ilikuwa ni pamoja na Yanga. Tabora ilishinda 3-1 Chamazi Complex, mabao mawili alitupia yeye, alicheza kwenye kiwango bora sana. Ana kasi, ni left foot magician. Yupo ndani ya Yanga. Lakini wana mtu kama Andy Bobwa Boyeli umemtoa katika klabu ya Sekhukhune United iliyomaliza katika nafasi ya 4 kwenye ligi kuu nchini Afrika Kusini PSL msimu uliomalizika 24-25. Yeye akiwa ndo mchezaji aliokuwa akimtegemea, akicheza mechi 25 kati ya 28, akipiga mashuti 38, 13 on target, akifunga mabao 6. Huyu alishawahi kuwa MVP katika ligi kuu ya Zambia wakati akiichezea Power Dynamos, akimaliza ligi akifunga mabao 18. Mechi mojawapo ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuwania kufuzu hatua ya makundi 2022-23 walicheza dhidi ya Simba Chamazi Complex, iliisha 1-1, bao moja alifunga yeye Andy Bobwa Boyeli. Sasa Andy Bobwa Boyeli ni miongoni mwa wachezaji wa Yanga wapya. Wapo wachezaji kadhaa hapa, nimetaja tu baadhi wakiungana na waliopo. Nazungumzia Peodoh Pacome Zouzoua ambaye Yanga wamemuongezea mkataba. Shinikizo lilikuwa kubwa akihitajika na timu nyingi kwa kiwango bora alichokionyesha katika msimu uliomalizika wa ligi kuu Tanzania bara, akifunga mabao 12, akitoa assist 10, akichangia mabao 22. Yupo mpaka sasa. Mzize gumzo limekuwa kubwa juu ya kuondoka, lakini bado yupo. Sina uhakika siku hiyo kama naye atakosekana, sina uhakika, lakini anaweza akawepo kwa mfano. Lakini ni Yanga ambayo pia ina wachezaji kama Mudathir Yahya Abbas.
Ndio.
Excellent. Ana perform vizuri sana Mudathir Yahya Abbas akitokea eneo la kati box to box. Siku nyingine kwa mfano katika mechi iliyopita dhidi ya Simba, Yanga wakishinda mabao 2-0, Mudathir alihamishwa eneo la kati akawa nyuma ya mshambuliaji kinara. Pale kati akacheza Duke Abuya na Khalid Aucho Doctor. Yeye akicheza kwa mbele alivuruga mipango ya kocha Fadlu Davids.
Sasa mzee wa data, natamani kufahamu tu wachezaji watatu watatu kwa upande wa Simba, kwa upande wa Yanga ambao huenda ndio wakawa gumzo kuelekea dabi ya Kariakoo endapo watakutana, iwe timu nne ama timu au timu mbili.
Kama itachezwa dabi ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Yanga, dabi ya Kariakoo, umenibania kusema watatu. Unajua Yanga kwa usajili waliofanya, kwa nyota waliopo, wao unataka watatu. Lakini si
Mzee wa data, mzee wa data, tunafahamu ya kwamba ndio umezungumza ubora wa Simba, Yanga, namna ambavyo wamesajili. Je, natamani kufahamu kwa upande wa hawa watani wa jadi wachezaji watatu watatu ambao huenda ndio wakawa gumzo. Najua wapo wengi sana pale Jangwani, pale Msimbazi, lakini mimi naomba nitajie watatu tu.
Wachezaji kama walivyosema wako wengi. Huo mtihani mzito umenipa kwa sababu katika kila nafasi nikigusa Simba, nikigusa Yanga, bado wanao uwezo wa kubeba hii mechi kwa sababu wengi wana ubora wa hali ya juu kama si wote. Lakini kwa sababu umesisitiza watatu, walau niangalie kwenye departments, kwenye idara, kwenye eneo la ushambuliaji huwezi ukaacha kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, Yanga dhidi ya Simba bila kumtaja Jonathan Sowah. Ni mchezaji wa kimataifa wa Ghana ambaye kutoka kwake Simba kumewapa ahueni katika eneo la ushambuliaji. Amekuja kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji akiwa na kina Steven Desse Mukwala, akiwa na Leonel Ateba Mbida na wengineo. Jonathan Sowah tunajua wakati akiwa Singida Black Stars aliwahi kuitungua Simba wakati akishinda 3-1 katika kombe la shirikisho la benki CRDB, ni mfano mmojawapo. Kisha wao wakaenda fainali, Simba ikaishia nusu fainali kule kwa raha Manyara. Lakini ashawahi kuifunga Yanga uwanja wa KMC Complex, Yanga ikishinda 2-1 kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara, bao moja la Singida Black Stars alifunga Jonathan Sowah, na alikuwa akihusishwa na Yanga kabla dakika za jioni akenda Simba.
Ndio.
Sasa yeye lazima atakuwa gumzo, na hasa utambulisho wake ndani ya Simba uliibua maneno zaidi, kama unakumbuka vizuri, mambo ya kuchana picha na nini, itakuwa gumzo. Simba akitumai afanye makubwa kwa ajili ya kuwacheka wenzao Yanga, kuwaumiza Yanga, lakini Yanga watatamani adhibitiwe, achemshe ili waone kwamba zile mbwembwe zake, kujiunga kwake kwa mbwembwe katika utambulisho dhidi ya Simba, wawe wamemzima. Lakini kwa Yanga kuna Andy Bobo Boyeli, mchezaji wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anatoka Sekhukhune United. Huyu alishawahi kuwa MVP ligi kuu ya Zambia, alishawahi kuwa mfungaji bora ligi kuu ya Zambia akifunga mabao 18 kwa msimu. Na ameanza kwa mkwara akiwa katika Yanga kwa sababu mechi yao ya kwanza rasmi ya msimu ya kirafiki kuelekea msimu mpya 2025-26 dhidi ya Rayon Sports kule nchini Rwanda, Yanga ameshinda 3-1 dhidi ya wenyeji, mabao mawili alihusika moja kwa moja. Alifunga la kwanza dakika 28, akatoa assist kwa bao lilofungwa na Peodoh Pacome Zouzoua. Kuchangia mabao mawili kati ya matatu ni ushiriki wa asilimia 67, lakini zaidi namna alivyocheza, mikimbio yake, mashuti yake, urefu futi 6 plus, Jezi nambari 9 aliyokuwa akivaa Mayele, ni dhahiri kwamba yeye atakuwa gumzo kuelekea mechi hiyo, na hasa kama akionyesha kiwango bora. Tunajua kwenye maeneo ya ushambuliaji kuna Steven Desse Mukwala, kuna Leonel Ateba Mbida wa Simba, kuna Prince Mpumelelo Dube, kuna Clement Mzize wa Yanga, lakini Bobo Boyeli na Jonathan Sowah naamini watakuwa wanawakilisha eneo hilo la ushambuliaji. Eneo lingine la kiungo cha ushambuliaji kwa Yanga, huwezi ukaacha kumtaja Pacome Zouzoua, huwezi ukaacha kuwataja kina Maxi Mpia Nzengeli, lakini kwa mchezaji mpya tunazungumzia Celestin Ecua. Alikuwa MVP katika ligi kuu ya Ivory Coast ambako alichangia mabao 23 katika msimu, akichezea timu za Zoman, akichezea ASEC Mimosas. Namna anavyotuliza mipira akitokea pembeni, kulia ama kushoto, chenga zake alichokionyesha katika mechi dhidi ya Rayon Sports, ni matarajio kuona kwamba katika mechi ya dabi ya Kariakoo naye akisubiriwa kwa hamu. Lakini kwenye eneo la ulinzi, kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji kwa Simba yupo Mohamed Bajaber, kijana mwenye kipaji, umri miaka 22, anatoka katika ligi kuu ya Kenya. Msimu uliomalizika wa ligi kuu ya Kenya alikuwa miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana. Yeye anatazamiwa atokee pembeni, kushoto ama kulia, akipata nafasi kwa kocha Fadlu Davids. Ni eneo ambalo tunajua wapo kina Kibu Dennis Prosper, Ladack Chasambi, Elie Mpanzu Kibisawala. Hawa wameshawazoea, lakini Bajaber akipata nafasi ya kucheza anaweza akawa gumzo kama ilivyo kwa Neo Maema pindi akipata nafasi ya kucheza. Kwa Yanga kwenye eneo la ulinzi gumzo atakuwa ni Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, nahodha wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye msimu mpya wa 2025-26 amechepuka kuelekea kwa watani zao wa jadi Yanga. Aina yake ya uchezaji kupanda kwenda kumimina maji, wakati mwingine akiingia ndani anafanya underlapping na kuwa supportive striker kama mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara. Ni aina ya uchezaji wa Mohamed Hussein Tshabalala ambao ulimwezesha katika ligi kuu Tanzania bara kupiga mashuti 9, 5 on target, akafunga goli 1, akatoa assist 4, lakini wakati huo akitekeleza vyema jukumu la kuzuia. Tshabalala akichangia mabao 5 kati ya 69 waliofunga Simba katika msimu uliomalizika wa ligi kuu Tanzania bara 2024-25. Uhamisho wake kwenda Yanga umeambatana na stori nyingi sana. Yanga wakitamba kumbeba nahodha wa Simba, Simba nao wakizungumza mengi ya kuonyesha kana kwamba hawajashtuka. Sasa yeye akipata nafasi ya kucheza katika siku hii, tunajua wapo kina Shadrack Sakaboka, Israel Patrick Mwenda, Kibwana Shomari, Nickson Kibabage, lakini Mohamed Hussein Tshabalala kwenye eneo la ulinzi kama beki wa pembeni anaweza kawa gumzo haswa kuelekea mechi hii, akicheza dhidi ya waajiri wake wa zamani aliyowatumikia kuanzia msimu 2014-15 mpaka msimu uliomalizika 2024-25, takriban misimu 11. Lakini kwenye eneo la ulinzi la Simba kule unaweza miongoni mwa nyota ni pamoja na Rushine De Reuck, lakini yupo Nabi Kamara ambaye ni kiungo lakini anaweza kucheza pia kama beki wa kushoto, maana guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto. Wapo wengi, kwa sababu umesema watatu, nimejitahidi nimetaja baadhi, lakini watatu watatu naamini nimejibu swali lako kwa ufanisi. Lakini kimsingi ni bonge la mechi ambalo pia gumzo lake litahusisha makocha. Bonge la mechi.
Na mzee hata mimi nikushukuru sana.
Shukrani jazilan.